KTN News.
Let's now head to Kwale County, which is still grappling with the school dropout problem, despite the Elimu Ni Sasa initiative by the county government. Despite the scholarships provided under the initiative, alarm has been raised over the low number of students joining TVET institutions. As Tobias Chanji reports, Kwale Governor Fatuma Achani has since come out to plead primary school dropouts to join TVET institutions as her government continues to put emphasis on education.
Chisanze Girls.
Christian County 002, the coastal county of Kwale, is one of the counties with the highest number of school dropouts, despite the Elimu Ni Sasa initiative.
Tutumie hii opportunity ya hiki chuo chetu ili angalau mtu apate ile karatasi.
Despite the efforts by the Fatuma Achani-led administration to promote education in the region, there are very few learners joining TVET institutions. Kwale County has a paltry 4,000 learners in TVET institutions, despite boasting of 43 TVET institutions. The low numbers have witnessed Governor Fatuma Achani plead with primary school dropouts to join TVET institutions in an effort to secure the future of Kwale and its children.
Hata wale watoto wetu ambao wanapeleka bodaboda wanaweza tafuta muda tu katika ile busy schedule yao, watafute masaa. Wakisema masaa fulani sisi tunaweza kwenda polytechnic, pia mwalimu anaweza kuwahudumia kwa kile kipindi, alimradi mtu apate karatasi.
Through the Elimu Ni Sasa initiative, Kwale County has so far disbursed in excess of 500 million shillings for bursaries and scholarships. Besides, each learner who joins a TVET institution is paid for 12,000 shillings per term.
Mtoto wangu alipata basari ya high school mwisho mwisho akiwa anamaliza form 4 na akapata A. Saa hii kwa nyumba yangu najivunia niko na structural engineer ambaye amelipiwa na county government ya Kwale. Ya pili, niko na msichana ambaye pia alipata basari mwisho mwisho hivyo, pia naye amefanya degree ya petroleum engineering, niko naye kwa nyumba.
Leo hii nitapeana checks za milioni 1, milioni 108,600,000 kwa kaunti hii. Simba Golini tunapeana milioni 5,400,000 siku hii ya leo kwa wanafunzi zaidi ya 900. Tunajua sasa hivi tunaenda kufanya mitihani, na kawaida wale walimu wanangoja hii wiki ya mitihani ndio wafukuze wanafunzi.
On Tuesday, the county issued bursary worth 108 million shillings. Some of the beneficiaries included those from the secondary schools and higher learning institutions.
Inatakikana kuwa jukumu la national government, lakini sisi kama Kwale tumekaa tukajua umaskini ndio unatuumiza.
Na kama ni masuala ya elimu, masuala ya elimu hata si masuala ya kujadiliana sasa hivi.
Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.
Pupils participating in the ongoing annual Kenya